Pasaka ni sikukuu kubwa sana katika imani ya Wakristo ambayo inakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni Pasaka. Na tunapozungumza habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo, maana kuna hatua fulani fulani ambazo zimepita kule mpaka kufufuka. Maana kabla ya kufufuka, maana alikufa. Siku ya Ijumaa Kuu ni siku ambayo tunakumbuka Bwana Yesu Kristo alipokwenda msalabani akatubebea dhambi zetu zote. Ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo alitundikwa msalabani kwa makosa yetu, kwa wetu, kwa wizi wetu, kwa kutokuwa waaminifu kwetu, kwa kijicho chetu, kwa mambo mbalimbali yanayofanana na hayo. Kwa hiyo Yesu alibeba yote yale, akafanyika kuwa dhambi, sisi tukafanyika kuwa wasafi ili tuokolewe, kwa sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu unasemwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mimi kama mchungaji ningependa kuwaasa Watanzania kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunampokea huyu Yesu aliyefufuka awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na huo ndio ushindi wenyewe. Na katika kipindi hiki cha maombolezo ambacho nakumbuka kufa kwa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Magufuli, tunasema kwamba ni kipindi cha maombolezo, ni kipindi cha huzuni, lakini wakati huo tukumbuke kwamba mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, na Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba waliotenda, wale ambao Mungu wameishi katika maisha ya imani watafufuliwa katika uzima wa milele. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kama Watanzania sasa tuna pamoja na kuadhimisha, kukumbuka kwamba hayati ametufia Magufuli, lakini bado Watanzania tuwe na umoja na tushikamane. Uongozi uliopo sasa hivi wa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba lazima tuuenzi nao, tuwepe heshima, kwa sababu mamlaka hizi zinawekwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Tusiwe na mashaka katika mambo yoyote. Mimi kama mtheolojia, maanake mtu ambaye nimesomea mambo ya elimu ya Mungu, lakini pia mimi ni msaikolojia, nimesomea elimu ya mambo ya akili za watu. Nataka niwatoe hofu watu kwa akili zenu kwamba msiwe na mashaka juu ya mambo ya uongozi. Tunasema urais ni taasisi. Kuna watu wengi wanafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais na wanasaidiana naye. Yeye anakuwa ni msemaji wa mwisho na mambo yake fulani ya msingi kama kiongozi wetu. Kwa hiyo msipate mashaka juu ya haya yaliyotokea. Yesu Kristo amefufuka, afufuke nasi mioyoni mwetu, kwa sababu tukiwa na Yesu Kristo tunaondokana na vitu vinaitwa hofu na uoga. Maanake uoga ni dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, Mungu anazungumza waoga, watu wanaokwenda motoni, wa kwanza wao ni waoga. Kwa hiyo acha kuwa na uoga, maanake haya mambo yanakwenda. Mungu alimleta mfano Magufuli, amemleta Samia Suluhu Hassan na ataleta na wengine. Hayo ni mabadiliko ambayo Mungu anayafanya, na Mungu anapofanya kitu anafanya kwa makusudi yake na mapenzi yake. Kwa hiyo ningesema kwamba Pasaka hii ningeshauri kwamba Wakristo au watu wote waadhimishe kiroho sana, wakae, watulie, wale wanywe, lakini cha msingi ni kwamba wahakikishe kwamba ndani ya maisha yao wametengeneza maisha na Mungu wao aliye hai. Maanake wanampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu amekuja kwa kila mtu mwenye mwili, akimpokea anakuwa mwana, anakuwa mfuasi wa Yesu Kristo, anakuwa ni Mkristo. Maanake Mkristo ni mtu anayemfuata Kristo, ni mfuasi wa Kristo. Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Maana yake ni kwamba wanakubali ule wokovu ambao Yesu aliuleta kupitia msalabani. Na ndio tumemaliza hapo. Lakini kimsingi siku ya Alhamisi Kuu tunakumbuka Bwana Yesu aliketi na wanafunzi wake 12 wakati ule, lakini mmoja alikuwa ameasi kama mnakumbuka, lakini pale siku ile alikuwepo 12, akaketi nao akala chakula chake cha mwisho. Anasema, twaeni mwili wangu huu, manake huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila muulapo kwa ukumbusho wangu. Maana anakumbusha mauti yake pale msalabani, kwamba ametubebea pamoja na miili yetu tuna madhaifu na mapungufu, lakini tunaweza tukaishi kwa imani. Vivyo hivyo baada ya kuwapa mkate, kumega na kuwagawia, akawaambia, kunyweni nyote katika kikombe hiki. Hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Lakini kumbuka kwamba Tanzania, kumbuka kwamba Pasaka haijaanzia kwa Yesu kufufuka. Pasaka ilianzia agano la kale, wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri utumwani. Mungu alikuwa na mpango wa kuwatoa wale watu. Kwa hiyo akaamua kupiga mapigo makuu, na pigo la mwisho aliua wazao wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wote. Sasa hiyo historia ni ndefu sana ya wana wa Israeli kuwepo Misri. Kwa nini walikuwa Misri? Lakini kimfupi kwamba wakati anawataka kuwatoa wale, aliwaambia chinjeni kondoo, alafu damu yake zile mpake kwenye miimo ya kuta, miimo ya milango yenu. Kisha paka ile damu, wakati malaika anapita kupita, anapiga, anapita kupiga, wakati mimi napiga wale wana wa Farao ili waweze kuwaachia nyie mwe huru wana wa Israeli, nitawaruka. Sasa ile kuwaruka kwa Kiingereza wanasema pass by au Pesach. Pesach ni neno la Kiebrania likiwa na maana ya kupass by. Maana kupass by maana yake kuwaruka. Ndio tulianzia pale Pesach, Pasaka. Maana yake Pasaka ilianzia kule. Kwa hiyo Pasaka ilianza kuadhimishwa tangu Agano la Kale. Lakini lile Agano la Kale walilivunja lile agano wana wa Israeli. Mungu akaamua kufanya agano jipya, na ndio kwa mkono wa Yesu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.